Bosi wa klabu ya TP Mazembe ya taifa la DR Congo, yani DRC, amefanya maamuzi magumu kwa kuwakata mishahara wachezaji wake, na hiyo ni mara baada ya kushindwa kufuzu hatua ya robo fainali. Itakumbukwa klabu ya TP Mazembe walikuwa kundi moja na klabu ya Yanga katika kombe la shirikisho wakiwa pamoja na Monastir, na siku ya jana mambo yamekuwa tofauti, na hivyo ni mara baada ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kupata ushindi wa mabao 2-0, Kennedy Musonda lakini pia Fiston Mayele wakiwahakikishia Yanga kwenda katika hatua ya robo fainali, huku Monastir wao pia walikuwa tayari wamekwisha kufuzu hatua hiyo na walikuja kwa ajili ya kukamilisha tu michezo ambayo ilikuwa imesalia. Wakati huo TP Mazembe wao wakiwa wamelambishwa ama wamepigwa mabao 2-1 kutoka kwa klabu ya Real Bamako, mabao yakifungwa na Kamisoko dakika za nyongeza za 45, lakini pia dakika 61, huku Mazembe wao wakipata bao katika dakika ya 67. Sasa taarifa zinasema kwamba bosi wa TP Mazembe Moise Katumbi alikwisha kuwasainisha mikataba, ama katika mikataba yao palikuwa na kipengele ambacho kinasema kwamba wachezaji wasipofanikiwa kuivusha klabu yao ya TP Mazembe katika hatua ya robo fainali katika michuano ya Afrika, basi watakatwa robo ya mishahara yao, na ndicho ambacho kimeelezwa kwamba kimekwenda kuwakuta wachezaji hawa ambao sasa watalazimika kukatwa fedha hiyo. Vipi kwa upande wako, unatamani pengine labda chama lako pia kuwe kuna kipengele kama hicho, ama una mtazamo gani? Tupe komenti yako hapo chini.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.